Nianze na shukrani pia za serikali yetu hii tenki la maji. Namshukuru sana mwenyekiti wetu Rajabu kwa kutupa kibali cha kuendelea kuwepo hapa. Nilipomwomba kibali aliniambia, mchungaji, ukilala ukiinuka weka mkutano tu, kama vile ukijisikia wewe weka mkutano. Ina maana anatambua huduma hii mahali hapa. Aliniambia anatamani makanisa yaongezeke eneo hili, na kweli makanisa yanaenda kuongezeka. Nisimsahau balozi wangu, nilisha kumtaja, lakini nimshukuru wachungaji na maskofu waliokuja kunitia moyo mahali hapa. Wachungaji wote na maskofu wa Calvary Prayer Church, Mungu awabariki. Nisimsahau askofu wangu mkuu kiongozi Marco Shafuri pale Dar es Salaam Keko, saluti kwako baba. Mungu akubariki maana unatuombea. Lakini nisimsahau mchungaji wangu, jirani yangu, rafiki yangu. Ametoa viti vyake mahali hapa, ametoa kwaya yake mahali hapa. Hata kama hukumwona siku mbili tatu zilizopita, usijijengee kitu. Kwa kama walikuwa wanapatana, mbona hakuja? Sikiliza bwana, mtu akitanguliza watoto ina maana anakuamini. Wanakwaya wake hapa waliimba, viti vyake hapa baadhi tulivyokalia ni vya kwake. Huyu mchungaji amekuwa wa baraka sana, sijapata kuona hakuwa na upinzani na mimi. Mungu akubariki sana mchungaji Yusto, karibu salimie watu wa mahali hapa. Ini watu hata mkono punge baba, watu wakuone karibu. Huyu ni mchungaji Yusto wa kanisa la EAGT Philadelphia hapa jirani sana na mimi. Lakini namshukuru mchungaji Musa, amekuwa pamoja na sisi mahali hapa. Mchungaji Musa, simama wapungie washirika wako na Mungu akubariki. Lakini nina mtu ambaye natamani nimshukuru kibinafsi sana. Yaani huyo mtu naomba nimshukuru sana, na wewe nisaidie kumshukuru. Alafu ukimwona mahali mwambie mchungaji anakushukuru, lakini pia hata Mungu atamshukuru kwa kusaidia kukubali kutumika. Unajua nikitumia Kiswahili cha Mungu anakushukuru, watu wananishangaa. Anasema mtu akinitumikia baba atamheshimu. Naomba mtambue mwenye nyumba wangu ambaye ni Mama Rogers. Amekuwa baraka sana huyu mama. Nilipokuwa natamani kuweka wageni wangu nyumba za kupanga za wageni, alitamka neno akasema, mama, ikiwa uko pamoja na mimi, hakika yake kama Mungu wako aishivyo, wageni wako wote wakae hapa. Kule ndani tuko wageni zaidi ya 30 na tumepotelea mle ndani zaidi ya 30. Nileteeni Mama Rogers mahali hapa mumone, inawezekana hamumfahamu. Nileteni Mama Rogers. Amesema anaomba kimoyomoyo watumishi wangu wabaki pale siku zote. Huyu mama amekuwa baraka sana, mleteni. Haleluya. Mbinguni mtaona watu wa ajabu sana. Hey. Nileteni Mama Rogers mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Sikilizeni. Yule mwanamke aliposikia kwamba watumishi wa Mungu wanapita na wanatafutwa, akasema njooni, akawaficha darini. Najua wachungaji mnajua kile kisa, akawaficha. Alafu alipoulizwa akasema wamepita. Lakini wako darini. Thawabu aliyopewa yule mwanamke, aliambiwa sikiliza mwanamke, tunaweka kitambaa chekundu kwenye nyumba yako ili malaika wa mauti akipita asione mlango wako. Magonjwa yakipita asione mlango wako.
Amen.
Mateso yakipita asione mlango wako.
Amen.
Tunabandika kitambaa chekundu katika nyumba yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Umepokea watumishi 30 ndani ya nyumba yako, utapata mibaraka mara 30 kwa jina la Yesu. Atakayemgusa huyu mama kumsema vibaya juu ya watumishi aliyoweka ndani, akapigwe maradufu kwa jina la Yesu. Mdomo utakaoinuka kinyume na huyu mama, kwa sababu amejitoa. Najua baada ya mkutano huu kuna watu watamfiolea vidole. Tunatamka katika ardhi hii, nyumba ya Edward Romans imebarikiwa kwa jina la Yesu. Imeinuliwa kwa jina la Yesu. Uzao wake umebarikiwa kwa jina.
La Yesu. Mama, Mungu akubariki. Natamani uzungumze neno moja tu mama, umejisikiaje watumishi wa Mungu kuwepo ndani mwako? Watu 30 wanatoka wanaingia. Nikasikia neno moja yule baba alilotamka likanitoa machozi. Akamfuata mtu mmoja anakuja kununua maji pale, akamwambia, sikiliza kijana, hutanunua maji kwangu hapa karibia siku 8 nzima, maana kuna makuhani wako hapa, siuzi maji. Jamani, huyo mtu anastahili baraka, hastahili? Anastahili, hastahili? Sema abarikiwe, abarikiwe kwa jina la Yesu. Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda Yesu.
Amen.
Karibu sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Tunawapenda.
Amen.
Mimi na familia yangu.
Amen.
Amina.
Ni mama asiye na maneno mengi, anasema karibu wanafunzi wa Yesu, hata kama ni kwa siri, eh? Amekuwa msaada sana kwangu huyu mama, ameniambia usiogope.
Naam, ndugu mtazamaji, mwanamke umuonaye pichani ndiye mama ambaye alitukaribisha katika mji wa Mererani. Yeye pamoja na familia yake wakakaribisha watumishi takriban 30 na kitu kwa ajili ya makazi. Mungu ambariki. Tuungane pamoja kusema asante. Ndugu mtazamaji, video unaona mbele yako hapa ndipo ndani ya nyumba hiyo, na hapa watumishi wote hawa walipata hifadhi katika eneo hili. Ni jambo la ajabu kwa dunia ya sasa, si rahisi, na ndiyo maana tumetamani kumshukuru kipekee kabisa. Endelea kufuatana nasi katika video hii, bila kusahau wale waliotupa sapoti katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Deogratius, endelea kuwa nasi.
Mama hakuweka moyo wake jeuri wala kiburi. Mnaotutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii Upendo Gospel Reaching, gonga like, subscribe kupata habari zetu mpya. Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa kusema hayo basi, pia shukrani zinaendelea. Nimtambue mtu mmoja, Mungu hatamsahau mtumishi wa Mungu. Unaweza ukasema kwa nini anamuita mtumishi wa Mungu? Beba shuka zaidi ya 9, leta hapa Veronica Daudi. Leo ni siku ya kuwashukuru watu jamani, wamekuwa ni baraka sana kwangu. Nisingeweza kuhifadhi wageni wote hao. Mungu amkumbuke huyu binti, amkumbuke tena huyu binti. Amekuwa punda wa Yesu, amekuwa punda wa Yesu kwa kuwa alimbeba Yesu, na Yesu sasa atambeba kwa jina la Yesu. Huyo mtu amekuwa rafiki yangu katika watu ambao nilikuwa nikipita nimeinama, ananiambia mama, inua kichwa chako, usiiname namna hiyo. Sikiliza nikwambie, sanduku ukilikataa linaenda kwa jirani yako, na kule linaenda kuzalisha isivyo kawaida. Ndivyo alivyofanya huyu mwanadamu. Mungu atamuinua hakika kwa jina la Yesu, maana tumetamka kwenye viwanja vilivyobarikiwa. Mungu akubariki Veronica Daudi, endelea na moyo huo huo, lakini zaidi ya yote Mungu akupe connection yake ili tukutane siku moja mbinguni kwa Baba. Haleluya. Shukurani, shukurani, shukurani. Ninashukuru, ninashukuru sana. Lakini sitaacha kumshukuru mtu mmoja, rafiki yangu ambaye tunajuana kupitia mtandao wa kijamii, ambaye amekuwa baraka sana kwangu, yule ndugu Abigaili John, popote ulipo, Mungu akubariki tunaporusha matangazo haya. Mungu akubariki. Lakini nisimsahau tena Boni Mtakatifu yuko pale Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni awabariki kwa sababu wamekuwa sehemu ya kufanikisha mkutano huu. Nataka nijue niseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki. Jamani, tumewashukuru, tumewashukuru na Mungu wa mbinguni atawaheshimisha, atawaheshimisha. Wachungaji wameniambia zungumza mama, kwamba tumewashukuru kwa lugha zote. Kama kungekuwa na neno la zaidi ya asante tungelitumia, lakini kwa kuwa asante ndiyo kipimo cha mwisho, basi asanteni watu wa Mungu. Mungu Wa mbinguni awabariki. Haleluya, haleluya. Kwa kusema hayo, kwa kuwa umeyashikilia, nataka nirudie tena tangazo la mwenyekiti wangu. Anasema kama utalala ndani ya nyumba usiku wa kuamkia tarehe 23, ukitoka kwenda kule, acha vitu nilivyokuambia. Wangapi wanakumbuka nilichosema? Amina. Mungu awabariki. Ili nisirudie, muda hautoshi. Hapa ninataka aje mtu mmoja kuimba. Miriam kutoka kule Kileo, hebu njoo imba mara moja, alafu tutaendelea. Miriam kutoka Kileo, karibu tuimbie wimbo mmoja, halafu tutaendelea na kile kinachoendelea. Wakati Miriam anakuja.